Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Kuna habari kwamba umechukua shilingi milioni 10 na kuna habari zingine umechukua shilingi milioni 8 za Simba ili uongeze mkataba, lakini ukawa unajizungusha kusaini. Yaani ni kama kwa kifupi ulikuwa kama hutaki. Kuna nini kinaendelea kuhusu swala hili?
Ni maneno, ni maneno. Unajua swala la pesa ni swala ambalo ni swala ni confidential, ni swala la siri kati yangu na club. Unaona bwana, haya maneno mara nimechukua milioni 10 mara milioni 8, nadhani ni maneno tu. Unaona? Lakini ni kwamba ni kweli mimi nilishachukua pesa, sawa, na kutoka kwa viongozi wa klabu ya Simba, lakini haya masuala mengine, hizi rumors hizi ambazo zinatokea zinakuwa sio za kweli. Nakumbuka mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa na majeraha ya paja, hamstring, nyama zilikuwa kidogo zimeleta tatizo, kwa hiyo niliondoka kambini ghafla nikaja hapa Dar es Salaam, wakati huo timu ikiwa Tanga, kufanya mazoezi, na waliporudi mimi niliendelea na matibabu na baadaye wakatoka wakaenda Zanzibar. Kwa hiyo sikuwa na timu muda mrefu. Inawezekana yule aliyepewa jukumu la kunifuatilia mimi ili niweze kusaini, huenda labda mimi naamini hakufanya kazi yake sahihi. Sasa baada ya hapo alipeleka hizo taarifa kwamba mimi nimegoma kusaini fomu, si nimempiga chenga. Mwisho wa siku mpira una mambo mengi, sawa, mpira una mambo mengi. Sidhani kama kuna ugumu, na kama kungekuwa na ugumu juzi nimeenda ofisini pale kuweza kuongea nao. Tukaongea nao Ijumaa ile tumeongea nao, jana Jumatatu wakasema watanipa majibu. Majibu niliyopata ni kwamba hawataendelea na mkataba. Inaonyesha kabisa kwamba huenda walikuwa hawana nia, sababu kama wangekuwa na nia, muda upo, bado siku 3 sasa hivi, si bado wiki ili kuweza kufunga dirisha la usajili. Kwa hiyo mwisho wa siku utaamini kabisa kwamba kweli walikuwa hawahitaji. Unajua kwenye swala la pesa, sawa, kwenye swala la pesa kunatakiwa kuwe na ushahidi. Lakini kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba kuna mambo ambayo inawezekana yapo chini ya pazia au nyuma ya pazia ambayo yameweza kufanya vitu vyote viwe hapa. Lakini ninachotaka kukuambia kwa ujumla ni kwamba sina tatizo, sikuwa na tatizo lolote, sikuwa na tatizo lolote na uongozi, sawa. Sikuwa na tatizo na kiongozi huyo aliyepewa hilo jukumu. Huenda labda kuna vitu ambavyo vipo wameshindwa kuvisema na wameshindwa kuambia wananchi wana Simba kwamba hivyo ana tatizo hili na hili na hili. Lakini mimi mpaka naondoka Simba sidhani kama kuna kitu ambacho nimeweza kwenda kinyume na jinsi klabu inavyotaka. Swala la pesa walidai, kama nilivyokuambia, niliwaambia mimi ni muungwana, pindi nitakapokuwa nimepata pesa nitawapatia. Nataka kuambia tu pesa, unajua sio sawa sawa na mchanga, ukaenda ukaizoa pale ukampatia mtu ukamrudishia. Kwa hiyo nilipewa pesa, ile pesa nimeifanyia biashara. Sawa, kwa hiyo pindi ambapo mimi nitakuwa nimeipata nitawarudishia, lakini siwezi kusema nitairudisha lini, lakini naahidi pindi ambapo itakuwa imepatikana mimi nitairudisha hiyo pesa.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.